Kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Shirika la Haki Elimu leo limezindua mpango mkakati wake wa miaka 5 wenye lengo la kuhakikisha sekta ya elimu inafanyiwa maboresho zaidi ambayo yatasaidia kukuza kiwango cha elimu hapa nchini. Akizungumza mara baada ya uzinduzi huo, mkurugenzi wa shirika hilo Bwana John Kalage amesema mpango mkakati huo utahakikisha kwamba unashirikiana na serikali katika kuziibua changamoto zilizopo kwenye sekta hiyo ili ziweze kufanyiwa kazi.
Ukiuangalia mpango mkakati wetu ulivyo, una maeneo makuu matatu ambayo tutafanyia kazi. Eneo la kwanza ni tunaita na uwajibikaji wa wananchi na utoaji wa habari kwa wananchi kuhusiana na masuala ya elimu. Lakini eneo la pili ni swala la ku promote transparency and accountability, uwazi na uwajibikaji especially katika eneo la bajeti, hasa ya bajeti ya elimu, lakini pia uwajibikaji kwenye sekta ya elimu. Na eneo la tatu ni eneo ambalo tutajaribu kufanya policy monitoring na influence policy. Kama tunavyojua kwamba serikali imezindua miaka miwili iliyopita sera mpya ya elimu ambayo ina matamko takriban nafikiri ya kisera kama 52, 53 kama sikosei. Na serikali pia ilianza utaratibu wa kutengeneza mpango mkakati wa kutekeleza hiyo sera mpya ya elimu ambayo itaiguide taifa hili katika miaka mingi ijayo. Sasa katika utekelezaji wa ile sera kuna mikakati mbalimbali ambayo serikali itaandaa. Sasa Haki Elimu tunataka kuona jinsi gani serikali inatekeleza sera hiyo mpya ya elimu.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Kufuatia kuwepo kwa uhaba wa samaki katika soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam kulikosababishwa na upepo mkali baharini, bei ya samaki aina dagaa mchele imepanda maradufu kutoka shilingi 20,000 kwa ndoo moja hadi kufikia 80,000. Wakiongea na Kurasa leo, wafanyabiashara wa samaki katika soko hilo wamesema biashara hiyo kwa sasa imekuwa ngumu kutokana na wateja kutomudu bei hiyo na kusababisha baadhi yao kuachana na biashara ya samaki kwa muda.
Hali ya samaki sasa ni ngumu. Ni ngumu sana. Dagaa mchele tulikuwa tunanunua ndoo 20,000, sasa tunanunua ndoo moja 20,000, 80,000, 90,000. Ukiuza upati chochote. Hali ya soko jumla ni mbaya, hali kama unavyoona. Soko ni jeupe, bondeni ni kweupe, huku juu ni kweupe. Kwa hiyo kama utachukua mchele 80,000 unawaza mteja wangu nitamuuziaje?
Kusababisha samaki kutokuwa na hali ngumu, kuna neno hilo wanasema mwezi mkali. Panapokuwa na ambala mwezi usiku, samaki wanakuwa hawaibuki juu, wanazama chini. Panapokuwa na giza, sasa ukiona inapowaka ile, lazima samaki akimbilie kuangalia taa, ndio pale samaki wanakuwa ni wingi, naita kama mwezi mkali.
Hali ya upatikanaji wa samaki umekuwa ni mgumu sana, ndio maana meza nyingi unazikuta ziko tupu kutokana na upepo. Wavuvi wengi wamekuwa hawaendi kuvua kutokana na upepo.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Ili kuboresha elimu kwa jamii ya wakulima na wafugaji walioko katika vijiji vya Msua, Kwala na Mpera Mumbi huko Kibaha vijijini mkoani Pwani, wananchi wameshauriwa kujitokeza kusaidia watoto na wazazi wao kwenye kaya masikini katika vijiji hivyo kutokana na kukosa kipato cha kuwanunulia vifaa vya shule watoto hao ikiwemo madaftari. Wakizungumza mara baada ya kupatiwa madaftari na sare za shule, wazazi wa watoto 100 kutoka kwa wadau mbalimbali wa elimu kwa kushirikiana na serikali za vijiji wamesema hali ya elimu inaendelea kuimarika kutokana na serikali kuondoa michango mashuleni iliyokuwa inasababisha wazazi wengi kukosa fedha hizo.
Kwa mahitaji yalikuwa 100, kwa maana kijiji cha Mpera Mumbi walete 25 na hapa tutoe 75 kwa 100. Lakini Kwala kama Kwala tumepeleka mahitaji ya 50.
Msaada huu mimi nimeupokea kwa mikono miwili na washukuru kila siku mwe mnaendelea, mwe mnawasaidia watoto wasiojiweza, watoto wenye mazingira magumu, watoto yatima. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu tusaidie kwa kila siku, siishie hapa, uzidi kuendelea.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa.